Nikusalimu kwa jina la Yesu rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa ile neema isiyo ya kawaida kujifunza. Leo tuna topic inasema hivi kwamba haya 10 huwezi kuyaondoa kwa kufunga na kuomba tu, bali yanahitaji maamuzi sahihi na magumu. Kuna vitu kwenye maisha yako havitaondoka tu kwa kuomba na kufunga, bali unahitaji uchukue hatua ya kufanya maamuzi sahihi, ya kujitenga, ya kubadilisha fikra zako na kuchukua hatua. Mambo haya si tu kwa kuomba na kufunga tu yataondoka, bali unahitaji maamuzi sahihi magumu. Na hayo maamuzi utakayoyachukua kwa kuwa unakataa na kusimamia misimamo fulani fulani ya neno la Mungu na kumpendeza Mungu. Ukisoma Joshua 1:1-9 anakuambia maneno haya yasiondoke. Ina maana uyatafakari yenyewe tu, alafu utende sawasawa na maneno. Ina maana hicho ndio kitu kitakachoweza kukusaidia, kwa sababu kuna maneno utayajenga, kuna misimamo utaiweka, kwenye maamuzi utayachukua kwenye nafsi yako. Ina maana zile hisia zisiwe na nguvu juu ya maisha yako. Tatizo la kwanza ambalo halitaondoka kwa kufunga tu na kuomba mpaka ufanye maamuzi magumu na sahihi ya kubadilisha mfumo wa maisha yako ni tatizo la kupiga punyeto au kuangalia pornography mitandaoni. Hilo tatizo halitaondoka tu kwa kuomba na kufunga, bali unahitaji uchukue maamuzi sahihi ya kuchukia kile kitendo na kujua ninapokifanya namkosea Mungu. Kwa hiyo unajitenga na kuchukua maamuzi magumu. Lakini cha pili ni ulevi na kutumia madawa ya kulevya. Na hicho ni kitendo ambacho si kwa kuomba na kufunga. Kuna watu leo ni watumishi wanaomba na kufunga, lakini bado ni walevi, wengine ni makahaba, wengine bado ni wazinzi. Unaweza ushangae mtu anafunga siku 40, lakini akitoka pale anaenda anapiga punyeto au anajichua. Kitu cha tatu, umbea na usengenyaji. Lakini cha tatu nimesema ni umbea na usengenyaji. Kwa wewe kama ukiwa ni mbea au msengenyaji, ina maana hicho kitu hakitaondoka mpaka uamue kubadilika. Kitu cha nne ni ibada za sanamu. We mwenyewe mpaka uache ile ibada ya sanamu, labda utoke kwenye kanisa ambalo linaabudu sanamu, au wewe mwenyewe uache kuabudu vinyago na uvitoe na uvichome. Kumbuka Yakobo alipoitwa kwenda kumjengea madhabahu Bwana kwenye kile kitabu cha Mwanzo, alivyotaka kwenda Betheli kumjengea Mungu madhabahu, aliwaambia watumishi wenzake au wale watu wake kwamba wakakusanya vinyago, wakakusanya pete, wakakusanya kila kitu chochote cha miungu, wakaenda akaizika mwaroni. Lakini pia tunaona wale wakina Haruni walipokuwa kwenye mlima Horebu, wakatengeneza ndama wa dhahabu. Musa aliposhuka, wakachukua ile wakaiponda ponda ikayeyuka hadi maji yake wakawanywesha wale watu. Kwa hiyo giza lazima uliondoe, uamue kuchukua hatua, sababu hata kama ukiomba lakini umeshikilia kitu cha kichawi, maombi hayatojibiwa wala hayatopokelewa. Lakini kitu cha tano ni uzinzi, ulawiti, ushoga. Hayo ni mambo ambayo lazima uamue kuyaacha na kuyasitisha, kwa sababu kihalisia tu, maombi tu, wengi wanakuwa na tabia mbaya kwa wanahisi kwa sababu ni kujizuiza. Hebu angalia, yeye Daniel, Ayubu ameambiwa kwenye kitabu cha Ayubu 30:1 anakuambia nimeweka agano na macho yangu, naweza nimwangalieje mwanamke? Yaani ameweka agano. Kwa hiyo kuna vitu lazima uweke agano, kwamba Mungu anasema usimpe shetani mlango. Tunaona Ayubu, tunamwona Yusufu anamkimbia mke wa Potifa. Hakutaka kubaki pale aanze kumvuria na kuanza kufanya vitu vya ajabu, akakimbia. Kwa na wewe tatizo ambalo linakutenga na upendo wa Mungu, hakikisha unachukua maamuzi ya kulikimbia na kuzuia kila chanzo chake. Kwa mfano, wewe una tabia ya kupenda kujichua, hutakiwi kutengeneza mazingira ya kutengeneza misisimuko ya kimwili, labda kuingia mitandaoni, kuangalia picha za uchi, kuangalia video za kidunia, vitu ambavyo vitatengeneza mazingira hatari.
Labda wewe una tabia ya zinaa, unataka utengeneze mazingira ya kuanza kujitongozesha au kuwatongoza wanaume au wanawake. Hiyo itavuta ile nguvu ya zinaa irudi tena. Au mazingira unayokaa, unapenda kukaa kwenye mazingira yasiyo salama. Kwa lazima ukubali kubadilisha mazingira na kubali kuepuka baadhi ya watu ambao huenda wanakushawishi kuingia kwenye dhambi. Lakini saba ni wizi au utapeli. Mpaka uamue kuacha wizi na uamue kutenda haki na kuacha utapeli. Kuomba tu hakutokusaidia. Ndio maana kuna watu leo wapo makanisani lakini ni wezi wa sadaka. Mwingine ni mtumishi yupo madhabahuni lakini ni mwizi. Kwa wizi si kitu unaweza kukiacha mpaka uamue kubadilika. Ndio maana hata makanisani watu wanaomba kila siku, lakini wale wale waombaji ndio wale wale wanaoiba. Kwa hiyo uwe makini. 8, tamaa za mwili. Tamaa za mwili utazishinda kwa kuamua kufisha viungo vyako na kuanza kuwaza yaliyo juu. Ukisoma kitabu cha Yohana 1 sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17, anakuambia dunia inapita pamoja na tamaa zake. Kwa wewe mwenyewe lazima ukubali kujua kwamba dunia inapita pamoja na tamaa zake. Kitu cha 9 ni ulafi au uchoyo, mpaka uamue kuacha uchoyo, ulafi. Lakini 10 ni uchawi au uganga, ni ulazima. Ndio maana kuna waganga na wachawi leo wameombewa makanisani lakini hawaachi. Mpaka uamue kuacha, mpaka ukubali kusubmit maisha yako. Kwa kuna vitu kwenye maisha hivi nilivyovitaja, mpaka uchukue hatua ya maamuzi sahihi na magumu kujitenga navyo, kwa sababu dunia jinsi ilivyo na tamaa zake na mambo machafu hayatokuruhusu kirahisi ubadilike, mpaka we mwenyewe. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 103 anakuambia, nafsi yangu umuhimidi Bwana. Yaani wewe mwenyewe lazima uruhusu nafsi yako. Nafsi yako, ndani ya nafsi kuna kitu kinachoitwa akili, kuna kitu kinachoitwa maamuzi, kuna kitu kinachoitwa hisia. Kwa lazima vile vitu uvituni katika pendo la Kristo, uvituni katika mapenzi ya Mungu, uvituni katika upendo wa Yesu Kristo, na hapo ndipo utaweza kushinda. Lakini tofauti na hapo itakuwa ni ngumu, utakuwa ni mwombaji lakini mtenda dhambi. Ndio maana leo kuna mapadri wengi, kuna masista wengi, kuna manabii wengi, kuna mitume wengi, kuna wachungaji wengi, kuna wainjilisti wengi, bado wana tamaa za mwili, bado wana ulafi na uchoyo, bado ni wachawi na waganga, bado ni wezi na matapeli, bado ni wazinzi na malaya na walawiti, bado wananunua malaya pia, bado unakuta wanauza miili yao, bado wana ibada za sanamu, bado ni wambea na wasengenyaji, bado ni walevi na wanatumia wengine madawa, bado wengine wana matabia pia ya kujichua na kuangalia pornography. Kwa hiyo amua kuchukua hatua kubadilika na kujitenga na uovu. Kwa nguvu ya Mungu utashinda. Lakini ukizidi kuzoea yale mazingira, ukihisi oh, nitaomba tu, nitafunga tu, itaondoka ndugu, mpaka uchukue maamuzi ya kujizuia, kujitia kama rijamu, kujizuia na kujua nikifanya hichi nitamkosea Mungu. Sio tu maombi yatakusaidia, hapana. Maombi yanazidi kukutia nguvu ya kiroho, lakini maamuzi unatakiwa uyachukue kwa kufanya maamuzi ya busara na kujitenga na uovu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.